Mpenzi mtazamaji wangu, karibu tena kwenye News Time Studios, na habari ambazo tumezipata sasa hivi ni habari za kuhuzunisha, habari za huzuni kabisa. Influencer mmoja pale kwenye mtandao wa X, known by the name Albert Ojwang, kulingana na page ya Nyakundi nikinukuu tu, anasema a popular X influencer Albert Ojwang was picked up from Migori by DCI officers on Saturday afternoon and driven to Nairobi, booked at Central Police Station in the evening. This Sunday morning he is dead. Police say he injured himself at night and died while being rushed to Mbagathi Hospital. Huyu ni influencer ambaye anajulikana pale kwenye mtandao wa X ambaye aliweza kuchukuliwa na maafisa wa DCI kutoka kwa kumtoa kule Migori hadi kumleta kwenye Central Police Station. Na asubuhi ya leo kumekuwa na taarifa tatanishi kabisa kutokana na kifo chake pale kwenye Central Police Station, ingawa wanasema amekufa akiwa anapelekwa hospitalini. Labda tu mpenzi mtazamaji wangu, unajiuliza labda huyu influencer mbona akashikwa na akaletwa hadi Central Police Station? What's the story behind the arrest? Na pia nikifuatilia page yake Nyakundi na nikinukuu tu, rafiki wake wa karibu anasema hivi: close friends to Albert Ojwang are saying he was arrested on Saturday over X posts linked to DIG Eliud Lagat. He was taken to Central Police Station but never booked in the OB, a clear sign of foul play. By Sunday morning, he was dead. Police claim he injured himself in custody. So kulingana na posti hii, huyu influencer Albert Ojwang, polisi waliweza kumshika kutokana na zile post zake ambazo alikuwa anamcriticize nini Deputy Inspector General of Police Eliud Lagat kwenye mtandao wa X, ndiposa aliweza kukamatwa na maafisa wa DCI na kuweza kuletwa kwenye Central Police Station. So kitu cha kushangaza ni mbona kama alicriticize Lagat ameletwa katika DCI ama Central Police Station, mbona hakuwa booked in kwenye OB? Kwa sababu mtu hafai kukuwa booked in, kuwekwa kwenye cell kama hajaandikisha OB. Makosa yake ni gani pale kwenye OB? So kulingana na marafiki wa karibu wanasema kuwa huyu jamaa hakuwa booked in kwenye OB, lakini aliweza kuingizwa kwenye cell. Na pia vile vile tunapata taarifa nyingine ambayo bado inahusiana na taarifa hii ya Albert, ni kuwa another influencer pia ambaye ameweza pia kushikwa na kuletwa hapa Nairobi. Nikinukuu tu baadhi ya mitandao pale wanasema Kelvin Moinde arrested over post criticizing Deputy Inspector General Eliud Lagat and is currently being held at Kamukunji Police Station. Sources say he was picked up in Kisii by DCI officers and quietly transported to Nairobi. Huyu pia yuko pale Kamukunji Police Station ambapo yuko hapo kutokana na pia same same post za criticize DIG Lagat. So another one is already dead na huyu bado yuko pale Central Police Station, I mean Kamukunji Police Station. So the big question, how did he injure himself in the custody? Kwa sababu unajua hata mtu akiwa booked in, akiingizwa kwenye cell huwa anaangaliwa vizuri asikuwe na kitu yote kama harmful, kama ni chuma ama nini, yani harmful tool hafai kuwa nayo. Alafu kitu ambacho watu wanajiuliza maswali, how come hakuwa kwenye OB, aliingizwaje kwenye seli bila kubukiwa kwenye OB? That's the question now Kenyans are asking themselves. Na habari hiyo inazidi kupepea kwa kasi sana. Nimepitia comments za Wakenya wengi, watu wengi wameghadhabika na story hii. Unachukuaje, unashikaje mtu unampeleka kwenye kituo cha polisi alafu asubuhi anapatikana amekufa? Nadhani Kenya tumeshapitwa na mambo kama haya. Hizi ni story ambazo zilikuwa zinafanyika wakati ule mwingine wa utawala ambazo zimepita. Sasa hivi serikali ya William Samoei Ruto inajaribu sana kujisafisha kutokana na haya masuala ya abduction na extrajudicial killings, lakini naona kuna baadhi ya watu ambao wanajaribu kumrudisha nyuma. I don't know kama yeye anakuwa aware of this stuff. Watu kushikwa tu forcefully, kupelekwa kupotea, wengine wanapelekwa cell, wanapatikana wamekufa, like the case of Albert Ojwang. Ameshikwa Saturday, by Sunday morning he's dead and there's no proper explanation. He injured himself how? How? Kulingana na marafiki zake wa karibu anasema kuwa alikuwa ana criticize DIG. Even mtu akicriticize, I think had deserve.
kufikia hiyo level ambayo anafikia, anachukuliwa na analetwa mahali then anakufa in mysterious circumstances. Hili ni jambo ambalo linafaa kuangaliwa kwa umakini sana, na nadhani sasa hivi kufikia kesho maybe tutakuwa tumepata taarifa kamili kutoka kwa polisi kufuatia kifo chake, sababu ni kesi ambayo sasa hivi kwenye mtandao wa X Wakenya wameichukulia na wanaifuatilia sana sana sana, wanataka kujua ni nini kimefanyika. So maybe tunatarajia polisi wataweza kutoa taarifa yao kuhusiana na kifo cha huyu influencer, na vile vile pia tutazidi kufuatilia yule mwingine pia ambaye yuko Kamukunji sasa hivi police station. Haya ni mambo ambayo yanarudisha nchi yetu nyuma, yanarudisha zile hatua ambazo Kenya imepiga in terms of protecting our constitution, in terms of freedom of expression, freedom of speech. Na kuna pia sheria, kama unaona kuna mtu ameenda to a certain length, I think you can unaweza ukamshtaki, lakini mtu kuchukuliwa kwa njia ambayo haieleweki, mtu anapotea, mtu anateswa sababu aliongea kitu fulani kwa mtandao, sidhani kama tunafaa kuwa kwa ile levels ambazo nchi yetu, hatua ambazo imepiga, hatufai kuwa tunafanya mambo kama hayo. Kama kuna mtu amevunja sheria mahali, I think ashtakiwe kulingana na sheria. Lakini sasa kama inafikia hatua kama hii, I don't know huyu jamaa amekufa vipi kwenye cell, ama alikuwa amekuwa injured kivipi, eh? Alijiumiza kivipi? Kwa sababu he injured himself how? I think they should give us a more report on this. Na tutakuwa tunafuatilia taarifa hii kuweza kujua kweli haswa ni nini kimeweza kufanyika, ndio ndiposa kijana huyu ama influencer huyu akaweza kufariki pale. So we shall be keeping an eye on this story, na kama huja subscribe kwenye hii channel yetu ya News Time Studios, make sure umesubscribe ndiposa tunapopeperusha habari zetu ambazo tunazipata mara kwa mara, utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata notification na uweze kuzifuatilia. So mtazamo wako kulingana na taarifa hii, labda unaona is it adding up huyu jamaa, huyu influencer kuwa he injured himself na akakufa akipelekwa hospitalini? So tutakuwa tunangojea taarifa ya polisi tujue ana yapi ya kusema, lakini in the meantime acha tuzidi kufuatilia yule mwingine pia tuone naye issue imefikia wapi na nini kinaendelea haswa, na tunatarajia taarifa ya DIG Eliud Langat sababu ako linked up kwa hii story, sababu inasemekana kuwa madai kuwa alikuwa criticized. Though sijaweza kupata page za hawa, nikaza najaribu kuangalia hizo tweets na nikizipata nitaweza kukuonyesha mpenzi mtazamaji wangu, tuangalie kweli haswa ni nini ambacho kiini ambacho kimefanya hawa vijana kuweza kutolewa Migori na Kisii hadi hapa Nairobi na mmoja wao kuweza kupoteza uhai wake katika njia ambayo haieleweki.